Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kuwa serikali imefanikiwa kuingiza dola za Kimarekani milioni 56 kutokana na mauzo ya zao la mkonge katika soko la dunia katika kipindi cha miaka mitatu. Akizungumza katika mkutano wa nne wa wadau wa sekta ya mkonge wilayani Korogwe mkoani Tanga, Waziri Bashe amesema ongezeko hilo la mazao ya mkonge limetokana na uhamasishaji mkubwa uliofanywa na serikali.
Export ya mkonge msimu wa 22 ilifika dola milioni 56. Lakini trade ndani ya nchi, mauzo ya mkonge ndani ya nchi, mauzo ya ndani, ingawa yalifika mwaka 2020 tuliweza kuuza tani 12,000 ndani ya nchi, wakati tuli export tani 24,000. Lakini matokeo yake sasa hivi yameshuka. Maana yake hatuzungumzii export, tunazungumzia domestic, matumizi ya ndani. Mauzo ya bidhaa ukitazama yalifika dola milioni 7 mwaka 2019. Tunapozungumzia bidhaa sasa tunazungumzia kamba, yani bidhaa zinazotokana na mkonge. Lakini sasa bidhaa zake kwa matumizi ya ndani zimeshuka mpaka dola milioni 4.3. Hoja ni genuine ambayo mmeiongea hapa wazalishaji, kwamba kuna umuhimu wa kuongeza juhudi za kisera juu ya matumizi ya bidhaa za mkonge. Na mimi hili nalipokea. Tutarudi kwenda kujadiliana na ndugu yangu waziri wa viwanda na biashara, lakini vile vile waziri wa mazingira, ili tuwe na clarity juu ya kanuni zinazodhibiti matumizi ya plastiki kwenye mazao ambayo tunaweza kuzalisha na kutumia vitu ambavyo tunazalisha ndani.
Naye mkurugenzi wa bodi ya mkonge Tanzania Sadi Kambona amesema kuwa uzalishaji wa zao umeweza kuongezeka kutoka tani 36,000 kwa mwaka 2020 na sasa umeweza kufikia tani 48,000, huku matarajio ikiwa ni kufika tani 60,000 kwa mwaka.
Tumeweza katika kipindi cha miaka mitatu kuongeza uzalishaji kutoka tani hizo 36,000 kufikia tani 48,000 kwa mwaka 2022. Matarajio yetu kwa mwaka huu ni kuongeza uzalishaji kufikia tani 60,000. Na tulipotathmini katika nusu ya mwaka huu 2023 tulikuwa tumeshazalisha tani 34,000. Maana yake ni kabisa kwamba tunaona tukifunga mwaka tutakwenda kufunga mwaka na tukiwa tumetimiza hilo lengo la kuzalisha tani 60,000, tukiwa tunakimbilia yale malengo makubwa ya serikali ya kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025, 25, 26 tunazalisha tani 120,000.
Kufikia 2025 tutakuwa na haya yafuatayo, kwamba sasa tutaweza kuzalisha miche kufikia tulijiwekea malengo milioni 5, lakini nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na wizara yetu ya Kilimo ambayo badala ya kujenga maabara yenye uwezo wa kuzalisha miche milioni 1.5, sasa tuna maabara miche ya kuzalisha miche milioni 10.
Upande wao wadau wa mkonge wakaeleza changamoto wanazokumbana nazo kwenye zao hilo.
Tungeomba baadhi ya tozo ziondolewe katika bei za mafuta na ziweze kushusha bei hizo ili kutuletea unafuu katika bei na katika production.
Kwa hiyo ikawa wadau wakaomba kwamba ule mchakato wa kupata zile hati ndogo kuwezesha wakulima wa mkonge kuzitumia kama dhamana basi uweze kukamilika. Lakini kulikuwa na changamoto ya upangaji. Tuliona upangaji wa madaraja usio halisi.
Amina Omari, Daily News Digital.